Yes, wana mambo vipi? Hope uko poa na upo kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwetu. Bana, leo nataka nikwambie kuhusiana na hii kitu hapa. Hii ni Galaxy Buds 3 Pro. Sasa mimi nataka nikwambie kuhusiana na tips na trick ambazo zipo kama ni mtu ambaye utafanikiwa kutumia hii kitu. Kuna vitu vingi sana ambavyo huwezi kujifahamu kama usipokuwa ni mtu ambaye umepata nafasi ya kuitumia na umeitumia kwenye kiwango kikubwa sana. Kama mimi ndio utagundua vitu vingi sana. Karibu sana nikwambie kuhusiana na Galaxy Buds 3 Pro. Cha kwanza kwenye Galaxy Buds 3 Pro ni gestures. Ukiwa na Galaxy Buds 3 Pro kuna sehemu inaitwa blade. Kwenye blade pale kuna button. Button ambayo inakupa uwezo wa kufanya gestures. Cha kwanza unaweza ukapinch, ambapo kwenye kupinch unaweza ukacontrol vitu vitatu: audio, video ama ukapokea simu zako. Ukipinch mara moja kama unasikiliza audio utapause, na ukipinch mara mbili utapeleka mbele, ukipinch mara tatu utarudisha nyuma. Lakini pia kuna pinch and hold. Hii inakupa uwezo wa kuweza kuchange mode. Kwa mfano unataka itoke katika active noise cancellation iende adaptive, ama itoke adaptive iende katika ambient sound. Alafu kuna swipe gesture ambayo hii sasa inakupa nafasi ya kuweza kuongeza ama kupunguza sauti, ambapo katika ile blade kwa nyuma utakuwa una swipe. Ukiswipe juu unaongeza sauti na ukiswipe chini unapunguza sauti. Kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu, hii pinch inafanya kazi katika buds zote mbili, ya kushoto ama ya kulia, lakini pia unaweza ukacustomize. Kwa mfano ukiingia katika application ya Wear ya Galaxy, ukaenda katika earbuds control, kuna sehemu ambayo imeandikwa pinch and hold control. Unachagua kama ni buds ya kushoto ama ya kulia, unataka ukiwa una pinch and hold ifanye kitu gani. Kwa mfano labda ukichagua ya kulia, ukachagua ukiwa una pinch and hold ifungue Spotify, basi pale ambapo utakuwa una pinch na kuhold, moja kwa moja itafungua Spotify katika simu yako na utakuwa unasikiliza nyimbo ambazo unahitaji kusikiliza. Na kingine ambacho kipo katika Galaxy Buds 3 Pro ni lights katika blade. Ukifungua kesi kuna light ambayo inawaka katika blade pale, LED. Ukitoa zile buds LED zinazima. Vipi ukiwa unatamani kusikiliza muda wote zikiwa LEDs zinawaka? Unaweza toa hizo buds katika kesi yake, na ukiwa umezitoa katika blade kwa nyuma pale, tap and hold kwa sekunde kadhaa, utaona zile LEDs zinawaka. Kwa hiyo utakuwa unasikiliza muda wote zikiwa zinawaka. Lakini pia kama unahitaji kuzima, zirudishe tu katika kesi, zitazima. Kwa hiyo kama ni usiku, ni club, just imagine umevaa pods zako alafu umewasha ile light, mtu anakuona, yani unatembea lakini anaona zile light. Lakini usipende sana kuitumia hiyo kwa sababu mimi nimejaribu, inakula sana chaji. Unakuta unasikiliza ngoma huko light zimewaka, wala haikai muda mrefu, unakuta buds zimeisha charge. Lakini pia katika Galaxy Buds 3 Pro kuna features ambazo zimefichwa na sio rahisi kufahamu. Chukua simu yako, fungua application ya Wear, nenda katika earbuds setting, alafu utaona kuna option ya neck stretch reminder. Hii ukifungua itakuhitaji kufanya calibration ya shingo yako. Kazi yake ni moja, hii option ni option ambayo ukiwa umevaa buds zako zote mbili na ukiwa umekaa nazo muda mrefu, basi kuna muda ambao itakuja itakukumbusha kwamba huu ni muda sasa kunyoosha shingo yako. Inawezekana wakati unakaa uliinama shingo, uliangalia kushoto na kulia muda mrefu, ama ulikaa chini ukiwa na simu yako kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya muda kadhaa itakwambia sasa huu ni muda wa kunyoosha shingo yako. Kingine kikubwa ambacho mimi binafsi nimekipenda katika Galaxy Buds 3 Pro ni kwamba unaweza ukamsikiliza mtu akiwa mbali na wewe kwa kupitia tu buds zako. Rahisi, nenda katika setting. Katika setting unasema andikwa accessibility. Ukifungua accessibility, ingia katika hearing enhancements, pale utaona kuna sehemu imeandikwa amplify ambient sound. Ukiturn on utaona kuna icon ya accessibility itatokea chini kabisa katika simu yako. Click hiyo accessibility, utakuwa tayari umeturn on. Sasa unachofanya ni simu yako iache karibu na watu wakiwa wanazungumza, wewe sogea mbali kidogo, bado utaendelea kuwasikia kwa kupitia buds zako. Hii ni moja kati ya feature nzuri sana. Unaweza ukaacha ofisini ukatoka kidogo hivi, kumbe watu wanaokusema ukawasikiliza pasipo shaka. Asante sana, niambie ni kitu gani ambacho umekipenda kutoka katika Galaxy Buds 3 Pro. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema.